Kuongelea nyuma, kwa sababu hii maneno vile tunasema sovereignty, kila mtu ako na haki ya kuona vile nchi inaendeleshwa. Kwa hivyo watoke kwa TV, tuwekewe sisi wote tuone wakiongea, ndio tujue nani ako na urongo na nini ako na ukweli. Ama namna gani wazee? Wamama hapo iko sawa sawa? Tunaambiwa tunaletewa Ambassador Olusegun Obasanjo ati ndiye atakaa chini katikati ya Raila na Ruto waongee. Nigeria kuna pigano na bunduki, wacha sisi hapa tutapigana na mawe. Obasanjo kwao ni bunduki. Halo, Nigeria kuna pigano na nini? Na bunduki. Na Obasanjo hajasuluhisha hiyo. Sasa anakuja kusuluhisha yetu ya mawe. Akwenda huko. Akwenda huko kwao. Kwanza aenda asuluhishe mambo ya bunduki kwao, ndio wakuje sasa hapa. Sisi shida yetu ni kidogo. Usione kajiti kako kwa macho ya ndugu yako, usahau kimuti iko kwa macho yako. Obasanjo wako na muti kubwa kwa macho, watu wanauana na bunduki, watoto wamekuwa abducted huko na hajasuluhisha, alafu tunaambiwa anaweza suluhisha. Shida ya Kenya, shida gani? Hata sura yake peke yake haikai nini? Kwa sababu ni mtu amepiganisha watu miaka yake yote. Unanielewa? Paulo kutoka Vihiga tumeelewana hivyo. Obasanjo arudi kwao, akamaliza vita ya bunduki, awachane na sisi hapa, tumalize mashida zetu. Sisi tunaomba Rais William Ruto, kama ni kikao ikuwe kwa TV, Wakenya wenye walimpigia kura wakiona, lakini si nyuma ya mlango mahali hatuoni. Wacha nimalizie hapo hiyo story. Mmekubaliana na mimi? Kama hatungekuwa kanisa ningesema tuinue mkono, lakini kwa sababu tuko kanisa ndio nisikosee mchungaji, wacha nisiseme tuinue mkono. Kwa sababu hapo mjaelewa. Si maandamano imegonga mwamba? Si imegonga? Sasa wakati imegonga mwamba, wamesema sasa tuite watu kutoka nje wakuja wakalishe Ruto na Raila chini waongee. Sasa ajenda ya hii mkutano ya Raila na Ruto na huyu mtu wa nje, ajenda ni nini? Ajenda hapo hiyo, nyinyi mnaona ajenda hapo? Haya, ila ajenda tunaweza ona hapo. Sisi ndio tulipiga kura. Si Wakenya sisi ndio tulipiga kura. Na tunajua vile tulipiga kura. Kwa kama Raila Odinga analia mambo ya kura, wale watu wanapaswa kuelezea mambo ya kura ni wale wale watu walipiga kura. Na yule mtu alitangaza kama William Ruto ameshinda. Na yule mtu aliamua kotini kama William Ruto ameshinda. Na yule mtu alipea Uhuru, alipea Ruto kisu ya kuendeleza serikali. Hao ndio wale watu. Tuwekwe kwa TV kubwa, TV zote ziwekwe screen, tuwekewe live watu wa Kenya tukiona. Chebukati akae pale, halo, Martha Koome akae pale, Kenyatta akae pale, Ruto akae hapo, Raila akae hapa, Wajackoyah akae hapa, yule jamaa mwingine akae hapa, si ndio? Wao watu waongee, sisi kama Wakenya tukiona. Chebukati aelezee Ruto alishinda namna gani, tuamue kweli Chebukati anasema ukweli ama ni urongo. Raila aulize Chebukati maswali, Chebukati amtotee makaratasi amujibu vile aliona Ruto ameshinda ama namna gani? Twende kwa Martha Koome. Martha Koome, Supreme Court ndiyo ilitangaza ya kwamba Ruto ameshinda. Koome aelezee, wewe ulitangaza namna gani Ruto ameshinda na si mimi Raila?